Na chango akatokwa na roho, kisha unampa Mungu utukufu. Wakati huu ndio tunaoendea, watu walioona Mungu watampa Mungu utukufu hapa. Lakini kabla nitaka niwakaribishe vijana wangu kwa ajili ya wimbo moja kwanza. Endelea kukaa katika uwepo wa Bwana, acha kujikuza. Soma kwa sauti kubwa. Nataka tufike wote hapo. Yohana sura ya 15 mstari wa 18. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajue ya kwamba umenichukia mimi kabla ya kuwachukia. Kwani ulimwengu unampenda Yesu? Kwa hiyo kama umempata Yesu, wewe una uadui moja kwa moja na makundi haya niliyoyataja. Narudia tena, ulimwengu haumpendi Yesu, ila wewe unampenda Yesu. Unapompenda Yesu umetangaza kuyachukia mashetani. Halafu
Mwili haufai kitu.
usijivunie mwili wako. Petro na Yohana walikuwa na udhaifu, walikuwa hawana elimu. Sema hawakuwa na elimu, huo ni udhaifu. Hawakuwa na maarifa, huo ni udhaifu. Sasa Roho Mtakatifu anasimama kwenye huo udhaifu aonyeshe nguvu zake. Bila Roho Mtakatifu huwezi kwenda mbali, tutakuona tu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu huwezi kustahimili maonyo. Roho Mtakatifu ndiye anayekuhakikishia kwamba hapa ni mahali sahihi. Bila Roho Mtakatifu utazunguka sana makanisani kama malaya. Bila Roho Mtakatifu utaolewa sana, kwa sababu Roho Mtakatifu, nirudie tena, ndiye anayekupa information sahihi kuhusu kanisa hili, mchungaji huyu, mwinjilisti huyu, nabii huyu, mtume huyu, mume huyu, mke huyu, mchumba huyu. Roho Mtakatifu ndiye anayekupatia good information. Unaweza ukawa na mume wako sasa hivi unamuona maskini, lakini huyo ndiye tajiri anaye atakayekupa information za utajiri huo, sio watu, sio mazingira, sio muonekano. Roho Mtakatifu ndiye anayekuambia huyu ndiye. Katika kitabu cha Samueli, Bwana amemwambia Samueli, ijaze pembe yako uende Bethlehemu, katika nyumba ya mtu mmoja anaitwa Yese, nimejipatia mfalme katika wanaye. Lakini hakumwambia huyo mfalme jina lake nani wala sura yake. Bila Roho Mtakatifu kukusaidia, unaweza ukakosea kuchagua, ukachagua koroma. Watu wengi hata katika masuala ya kuolewa na kuoa walichagua kwa akili, walichagua kwa macho, walichagua kwa sifa za kimwili, lakini baada tu ya kuchagua, walipoanza kutembea kidogo, wakagundua kumbe hili chaguo halikuwa sahihi, na tayari walishachagua. Kumbe huyu mtu hakuwa sahihi, kumbe huyu mtu hakuwa hivi, kumbe huyu mtu hakuwa hivi, kumbe huyu mtu hakuwa hivi, kumbe huyu mtu hakuwa hivi. Mwenye kukupa good information kuhusu mtu fulani, kuhusu mazingira fulani, kuhusu biashara fulani, kuhusu mahali fulani ni Roho Mtakatifu peke yake, ingawa anaweza akatumia watu. Sasa tufike hapa. Bwana amemwambiaje baada ya kumlilia Sauli? Akaambia, utamlilia mpaka lini? Nimeshamkataa. Sema kwa sauti kubwa,
Ijaze pembe yako mafuta,
ijaze pembe yako mafuta, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme. Wewe unawajua watoto wako ni kina nani? Watu wananong'onezana, ni Samueli wangapi? Wanne. Samueli wanne kama yupo. Ni Samueli wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sura baada ya Samueli kumlilia sana Sauli, nataka twende sasa. Amefika sasa Bethlehemu, wazee wa mji wanatoka wanatetemeka, wamekuja kwa amani, wanatetemeka. Natamani ujaze Roho Mtakatifu mpaka watu hao wanatetemeka mbele yako. Nataka mtu mmoja akasome vizuri kabisa ibada. Nataka ujue jambo hili, mwenye kukupa taarifa, hata ninyi vijana wa kike na wa kiume, mwenye kukupa taarifa kwamba kanikike na kake moyo mwema itema.
Yoko bakobusanga bimanne mbuloki fanya ka biashara fulani. Roho Mtakatifu ndiye atakayekusaidia kwamba hapa hakuna mtu. Umebeba tatizo, oh, umebeba mzigo, huyu ni tatizo, huyu hakufai kulingana na future yako. Roho Mtakatifu.
Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli.
Yake akubabitalu binamala Yese abana umo umo.
Samueli akamwambia.
Unakaona kama mtu kanajipitisha hapo kwako. We binti unataka mtu wa kukuoa, anapitishwa hapo. We kijana unatafuta kabinti kakuoa, anapitishwa hapo. Kazuri sana, yani nakwambia kanapua kama ya Mwarabu, kanapitishwa. Itani, huyu sasa ndio mwenyewe huyu, anapitishwa. Yesu akaanza kuwapitisha wanao. Bila shaka alianzia na anayemwelewa. Ehe, akampitisha wa kwanza.
Kisha Samueli akamwambia.
Usichague kila kinachopitishwa kwako, hata kama macho ya kawaida unaona ni kizuri. Kisha Samueli
Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa?
akamwambia,
Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa.
Bwana hakufanyaje?
Hakuwachagua hawa.
Bwana hakufanya nini?
Hakuwachagua hawa.
Bwana hakufanya nini?
Hakuwachagua hawa.
Unaweza ukadanganywa na muonekano. Tunahitaji Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu atusaidie hata kwenye kuchagua, hasa katika safari ndefu ya maisha. Hata marafiki lazima uchague, wengine lazima wakatae. Mtu anajipendekeza pendekeza, hata kama mnasali pamoja, mwambie temana mwanangu, achana na mimi. Wachagua. Nataka hilo roho likakusaidia. Kila ukiletewa kitu, wewe unawajua watoto wako uliowazaa. Hilo ni swali ambalo nataka nirudishe kwako. Hao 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 watoto wako hao, unajua ni kina nani hao? Kama tu kitu sambo tu. Unashakula katoto wewe, anakuchomolea hela. Sasa Roho Mtakatifu anasema Bwana hakuwachagua hawa. Kisha anamuuliza, anamuulizaje? Watoto wako wote wako hapa? Akasemaje? Alisema nini? Amesalia mdogo wao, na tazama na wachunga kondoo. Samueli akamwambiaje Yese? Tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi mpaka atakapokuja. Yaani ni kusimama mpaka aje. Akatuma mtu, nao akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Alipomwona Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyo ndiye. Shetani anaweza akakupitisha hata tu kimbulu. Unachagua, unasema haka atosha, atosha, atosha. Wakati mwenye umbo zuri bado, mwenye macho mazuri bado, unachagua chochote tu, utabeba na wachawi. Sasa ni kitu gani tunataka ukiangalia? Macho yanadanganya, lakini Roho wa Mungu anatupatia good information kuhusu mtu. Ile tu amefika, macho mazuri, umbo la kupendeza, Bwana akamwambia ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndio nilikuwa nasema wa baba na wa mama, nani atakupatia taarifa kuhusu huyo bwana wako atakuwa nani kesho? Kwa sababu unaweza ukamkimbia leo, halafu kumbe ndo tajiri wa kesho. Unamkimbia leo, kesho ni mhubiri wa Injili. Kwa hiyo atakuwa anakutolea mfano wewe, mimi niliwahi kuoa kwa sababu nilikuwa maskini nikakimbiwa. Halafu huko wewe roho yako ndio inateseka sana kuona uliyemkimbia amefanikiwa. Roho Mtakatifu ndiye anayekuthibitishia kwamba huyu ndiye. Sinasema hivyo, huyu ndiye, huyu ndiye, huyu ndiye, hapa ndipo sahihi, hapa ndiyo sahihi, hapa ni mahali sahihi. Roho Mtakatifu ndiye anayekufunulia. Angalia kilichofanyika katika sura ya 6. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Ilikuwa ni swali. Mstari wa 68, basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumejua wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Unajua Yesu alimwambia nini? Anasema hivi, Yesu akajibu, je, mimi sikukuchagua, sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani? Unajua Yesu alikuwa anamjua Yuda, alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskariote huyu. Mwisho wa mwezi tunahitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji Roho Mtakatifu. Ujanja wetu hauwezi kutufikisha tunakokwenda. Hata na nyie viongozi mnahitaji Roho Mtakatifu. Kama hamna Roho Mtakatifu siwezi kuwaelewa. Kwanza kuwa na watu ambao na Roho Mtakatifu hamtakiwi hata kuhubiri, hamtakiwi hata kufundisha, sababu kuna roho gani mko nayo? Ni kujazwa Roho. Hata ukiulizwa ulipokea Roho Mtakatifu uwe na ushahidi, kama nilivyosikia mzee wa kanisa anasema Jumapili. Na hii ilifanyika katika kitabu cha Hesabu sura ya 11. Alishangaa Roho ya Mungu ilipowajilia wakatabiri, ingawa hawakufanya hivyo tena, lakini tayari walikuwa na uzitishio kwamba kuna kitu nimepewa, kuna kitu kimefanyika. Huwezi kujazwa Roho kila siku, sawa, ingawa inaweza ikatendeka kulingana na kusudi la Mungu, lakini unakuwa na ushahidi kwamba niliwahi kujazwa na Roho Mtakatifu, nimewahi, niko na ujasiri huo. Unajua mambo haya ni makuu sana. Roho ndiyo itiayo uzima, Roho ndiyo inayofunua mambo. Nataka sasa hivi tukamruhusu Yesu Kristo aweze kutuhudumia. Hitaji wa mama waliojazwa Roho Mtakatifu, waimbaji walio na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafungua macho, huwa anawafungua watu macho, wanaanza kuona. Leo tuna wamama hawana macho, tuna wababa, tuna vijana vipofu, kwa sababu Roho Mtakatifu hajawajilia. Lakini wale waliojiliwa na Roho Mtakatifu wameanza kuonja utendaji wa Roho Mtakatifu. Katika Yoeli sura ya 2, hapo ndipo msingi wa kanisa hili la urejesho. Yoeli sura ya 2 ndio msingi. Kama mtu kuuliza msingi wa kanisa lenu au msingi wa hii kanisa la urejesho ni nini? Yoeli sura ya 2. Kama mtu mmoja afike pale na tusome, kwa kuna mambo yatachipuka.